Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Hadhihi risala ila akhawati fillah, ujumbe huu unakwenda kwa dada zangu katika imani. Madha la tajidu nisa halawata liman wa ladhati taa wa athar libada. Kwa nini dada zetu katika imani, wale ambao waliobahatika wakawa ndani ya ndoa, hivi sasa hawana ladha ya imani, tamu ya imani ambao waliokuwa nayo kabla ya ndoa, kwa nini hivi sasa imepotea? Lakini si hivyo tu, na ladha ya ibada kwa wengi miongoni mwa dada zetu katika imani imewapotea, na athari hasa ya ibada imeondoka. Swali hili ni muhimu sana kwa dada yangu katika imani kuweza kujiuliza, kwa sababu kabla ya ndoa ulikuwa ni mtu ambaye sawaman qawaman, ulikuwa mara nyingi unafunga saumu sana, lakini si hivyo tu, bali ulikuwa mara nyingi unasimama qiyamu laili, unashika Qur'ani, unasoma, unahisi ladha katika moyo wako. Kwa nini baada ya ndoa haya yote yamekwenda kupungua? Jawabu, dada yangu katika imani, ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Muadh iliyopokelewa na Imamu Hakim fi Mustadrakihi, na ameisaisha Sheikh Albani rahmatullah alayhi katika As-Sahih Targhib. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la tajidu imra'atun halawata al-iman, hapati mwanamke yoyote ladha ya imani hata tuaddi haqi zawjiha, mpaka kwanza atekeleze haki ya mume wake. Kwa hiyo dada yangu katika imani, yale mapungufu ambayo leo umebahatika umo ndani ya ndoa, katika upande wa haki yako na Mola wako inapotea, huenda sababu kubwa ni kwa sababu wewe hutekelezi ile haki ya mume wako ambayo Allah tabaraka wa taala aliyokuwa amekuwajibishia katika majukumu ambayo wewe unapaswa kuyatekeleza. Dada yangu katika imani, ukitaka ladha ya ibada irejee kama ilivyokuwa kabla ya ndoa, ukitaka tamu ya imani irejee kabla hujaingia ndani ya ndoa, na ukitaka urudi kama ulivyokuwa, maadamu Allah tabaraka wa taala amekuruzuku mume, basi hakikisha unatekeleza majukumu ya mume wako kama vile ambavyo sheria ya dini inavyopaswa utekeleze. Ukifanya hivyo biidhnillahi subhanahu wa taala, haki ya ladha ya imani, ladha ya ibada itarejea kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala. Allah akufanyie wepesi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.